Yo ebwana, shirika la ngono lilioko maeneo ya Burkinafaso sasa hivi limeweza kufungiwa, wala video zake hazitaendelea kuchezwa tena nchini humo. Hii ni oda ama hii ni amri kutoka kwa amiri jeshi mkuu anayejulikana kama vile Ibrahim Traore huyu ambaye ndiyo rais kamili, yani mwamba ambaye ni rais anayependwa sana Afrika huku na maeneo ya nchi zingine mbalimbali hadi nchi za juu huko. Bwana, nakwenda kuelezea imeendaje mpaka shirika hili la ngono linalojulikana kama vile Pornhub likaweza kufungiwa. Sasa hivi bwana, mambo ya kupiga nyeto ukiwa Burkinafaso kule utayamisi kwa kweli, sababu mitandao yote ambayo inasambaza ngono katika nchi ile basi hata ukiingia kwenye internet ama ukiingia kwenye website yoyote hauwezi kupata ngono. Yani sasa hivi nikueleze kinagaubaga tu, hakuna tena mambo ya kupiga punyeto Burkinafaso. Hii ni amri kutoka kwa amiri jeshi mkuu ambaye ni kiongozi ama ambaye ndiyo rais wa nchi hii ya Burkinafaso. Bwana, subscribe ili niendelee kukujulisha habari nyinginezo kama hizi. Unaweza kusubscribe, unaweza ukashare kwa marafiki zako ambao pia nao wangependa kuzipata habari kalikali ama habari motomoto zinazojiri kila siku hapa mtandaoni, na zidi kuwekea kwenye channel hii ya Umbea Media TV. Unakosaje kutazama kwa mfano? Sasa unajua mtazamaji, hii Pornhub ni shirika fulani ama ni website fulani ambayo wazungu wana act hizi video zao za uchi, alafu wanakuja ama sinema zao za uchi, alafu wanauza kutumia mtandao huo. Kwa mfano hapo ninaweza nikakutajia site kama 10 hivi ambazo ukiingia kwenye hizo site basi unapata hizi pornographic ama hizi porno unazipata, ama pia hizi video, wengine wanaziita video za rufufu, wengine wanaziita video za wakubwa, wengine wanaziita video za utamu. Sasa sijui wewe mtazamaji unaweza ukazihitaji. Nitakwenda kukutajia moja kwa moja. Usijiulize nimezijua vipi. Wewe sikizia tu hapa. Ya kwanza inajulikana kama vile Boab. Ukiandika boab.com unazipata zile video za watu wakubwa. Hiyo ni ya kwanza nikutajie. Kuna nyingine inajiita JavXD. Ukiandika javxd.com unazipata zinakuja. Yaani javxd.com unazipata. Kuna nyingine inajulikana kama vile Redwap. Unaandika Redwap na zinakuja. Kuna nyingine inajiita Black November. Hizo ni ya nne hiyo nimekutajia. Nimekwambia nitakutajia 10. Na usiulize nilizijua vipi. Si unajua haya mambo. Black November ni ya 4, She's November hiyo ni ya 5. Huyu Black November na She's November kama ni madada hivi. Hiyo ni ya 5. Alafu kuna nyingine inajulikana kama vile Last Mami. Last Mami hiyo ni ya ngapi? Hiyo ni ya 6 hiyo. Kuna hizo zingine za kawaida kama XX hizo ya 7. Kuna nyingine inajulikana kama vile kuna nyingine inajulikana kama vile XNX. XNX hiyo ni ya 8 hiyo. Zimebakia ngapi mtazamaji? Zimebakia mbili mbili. Mbona kama nimesahau ya pili, bado mbili hapo. Aha. Kuna zingine nimezisahau sahau hapa, lakini kuna Redwap najua nimekutajia. Kuna Boap pia. Boap hiyo ambayo pia nimeweza kukutajia hiyo Boap, na hizo zingine unatafuta tafuta tu hapo mtazamaji. Nadhani nimeweza kufikishia kama 9 hivi ama 8 hapo. Zipo nyingi tu, wewe ukipata muda unaweza ukaenda kuziangalia. Sasa hizo zenye nimekutajia ukiingia tu ngoja kumalizia mwisho. Mwisho inajulikana kama vile Pornhub. Pornhub ukiingia tu kwa hizo video basi kwa hizo size unakuwa unapata hizi video za watu wakubwa. Nadhani umenielewa. Sasa hizi zote zenye nimekutajia, hizo zenye nimekutajia ni baadhi tu, bali tena kuna zingine nyingi tu. Sasa Sasa haya ni mashirika na kila shirika liko na website yake, nadhani umenielewa. Sasa kwenye ile website ndo mnauza kila nchi. Sasa hizi zote zinauza hapa Tanzania zipo, hapa Kenya zipo, Uganda zipo, Rwanda zipo, la kila nchi zipo hizi site. Lakini sasa huyu rais wa Burkinafaso ameweza kuzifungia hizi site zote kule maeneo ya Burkinafaso. Yaani ukiwa una simu, hata ukiingia internet ukiandika www.redwap.com ama www.boap.com, www.blacknovember.com, www.lastmami.com, www.jfxd.com, www.redwap.com, www.boap.com, www.pornhub.com. Basi hizo zote hazikuletei movie za wakubwa ama hazikuletei pono zozote kule ukiwa katika maeneo ya Burkinafaso. Hii ni sababu ya huyu rais ameweza kukaa na watu ambao wanajua kompyuta sana, na sites hizi zote za video za wakubwa hazichezi kule maeneo ya Burkinafaso. Ndio maana katika hii video mwanzoni nimetangulia kwa kukwambia kuwa Burkinafaso sasa hivi hakuna tena video za utamu. Kama wewe ni unapenda sana kupiga nyeto, basi labda utumie sabuni, lakini masuala ya kuangalia hizi video hutawahi kuzipata. Labda uende nchi nyingine huko ndio network itaenda kufungukia huko, lakini ukiwa Burkinafaso hauwezi kuzipata. Jamaa amefanya hivi sababu anasema hizi ni video ambazo zinaua sana maadili, japokuwa zimefichwa, lakini watoto pia wanazifikia. Unajua mtazamaji, kile kitu ambacho kimefichwa ndio huwa kina mashabiki wengi sana sana. Sasa unashangaa zile video, unaweza ukaingia ukaangalia video ukashangaa kuna 2 billion viewers. Unashangaa hawa watazamaji wote wametoka wapi na wakati hichi kitu kimefichwa? Hasa ndo kama hivyo. Jamaa akaamua kuzifunga sababu hazileti maadili nzuri kwa watoto na hata pia kwa watu wazima. Unapata mtu mzima ameoa lakini bado anapenda zile video. Bwana, sijui kama unakubaliana na mimi. Huyu mwamba ameweza kufanya jambo zuri hapa. Kama unahisi jamaa kakosea, basi kwenye comment section pale kapate kuniandikia nahisi kwamba jamaa ameweza kukosea hapa. Ila kama unahisi jamaa ameweza kufanya jambo sahihi, basi kwenye comment section kapate kuniambia kuwa mwamba itakuwa ameweza kufanya jambo ambalo ni sahihi sana na anahitaji kupewa maua yake. Bwana, sijui huko kwenu kama hizi vitu bado zipo, sijui kwenye nchi zenu huu kama bado zipo hizi vitu, lakini Burkinafaso huwezi kuzipata hizi video.